Oh, very sorry my daughter and my wife. Jamani, mimi sio mchezo mchezo kiasi hicho. Hebu subirini kwanza. Si umeona? Naijali sana familia yangu. Nikiwa hapa nalipia luku na mambo mengine. Yani ni very fantastic. Asante sana Sim Banking.
Na niamini tu maneno ya Mheshimiwa Spika kwamba ulinzi utakuwa salama katika maeneo yetu ya Dodoma. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Mipango, nadhani kama wabunge tumekushauri kuhusiana na jinsi ambavyo mliamua kutoa vyanzo vya mapato, yani own source, kwenye halmashauri zetu ambavyo kimsingi vimeathiri sana maeneo mbalimbali. Kwa mfano, mlitoa ile property tax. Manispaa yangu ya Iringa tulikuwa tulijiwekea bajeti ya kukusanya milioni 700, lakini hela iliyorudi kutoka TRA irudi milioni 182 na hatujapata maelezo, na TRA hawana hiyo capacity, hawana manpower ya kukusanya hiyo hela wakati sisi tulikuwa tunakusanya. Lakini vile vile mmechukua hela ya mabango ambao sisi tulikuwa tumejipangia kwenye bajeti kukusanya karibu milioni 357, hiyo hela bado haijapatikana, na kwa kukosekana kwa hela hii tumeshindwa kutengeneza chumba cha uchunguzi katika hospitali yetu ya wilaya ya Frelimo. Tumeshindwa kujenga wodi la wagonjwa katika eneo linaitwa Itamba katika manispaa yangu. Na hizi ni athari ambazo tulizisema toka mwanzo kwamba tulikuwa na uwezo wa kukusanya. Baada ya nyinyi kutoa hivi vyanzo, mmekripo maendeleo yetu kama manispaa. Na hii ni mifano, inawezekana na wenzangu kwenye maeneo yao kuna matatizo kama hayo, na ningeomba kama inawezekana katika mpango huu, Mheshimiwa Waziri, mngerudisha hivi vyanzo vya mapato vibaki katika maeneo yetu. Ninapozungumza, manispaa yangu ya Iringa ni moja ya manispaa bora kabisa, mpaka maeneo mengine wanakuja kujifunza namna ya usafi, namna ya kupanga mji, lakini mkiendelea kutukripo namna hii mtaturudisha nyuma. Nadhani hata waziri, naibu waziri alikuwa DC pale, anajua jinsi manispaa ya Iringa ilivyo nzuri ikiongozwa na Chadema katika mkoa wetu wa Iringa. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nijikite katika eneo moja kubwa. Katika kitabu chako ulichotuletea ukurasa wa 35 umezungumzia kuhusu utawala bora. Kwangu mimi hayo uliyoyazungumza kwenye utawala bora, ninaweza kusema hii ni software. Hii ni hardware. Umezungumza hardware, hujazungumza software. Utawala bora niliyotaka uzungumzie, wewe umezungumzia kuhusu mahakama ambazo zitajengwa, ambazo zinataka kujengwa. Kwangu mimi hiyo ni hardware. Mimi nataka tuzungumzie component, characteristic za utawala bora. Ili nchi yetu iweze kuflourish, lazima utawala bora uonekane kwa vitendo. Sasa katika hotuba ya kambi ya upinzani, ukisoma ukurasa wa 3, tumezungumza vizuri sana. Naomba ninukuu. Anasema misingi ya uwajibikaji katika kutekeleza mpango ya maendeleo ipo kikatiba na kisheria. Katiba inaliagiza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inalipa bunge mamlaka ya kujadili na kuidhinisha mpango wote wa muda mrefu au wa muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutungia sheria. Sasa hatuwezi kuwa na mipango mizuri kama serikali yenyewe haiko accountable, inakwepa accountability. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna serikali inapaswa iwe inaleta namna inavyotekeleza bajeti kila baada ya miezi mitatu. Juzi hapa tumepitisha sheria ambayo asubuhi leo tumeambiwa hapa kwamba imeshapitishwa kwamba tutakuwa tunaletewa utekelezaji wa serikali kila baada ya miezi 6. Na sasa hivi tumeshaanza mpango wa mwaka unaokuja, wakati utekelezaji wa serikali muda uliopita hatujaupata. Kwa hiyo tutakuwa hatuna uwezo wa kusema tunaisimamia serikali kama serikali yenyewe inakwepa accountability. Nasema hivyo kwa nini? Mfano mzuri, kama tunapanga vizuri matumizi yetu ya fedha. Waziri wa Maliasili ambaye amebadilishwa juzi alikuja Iringa kule, tulikuwa tunahamasisha Mambo ya utalii huku Southern Circuit, na mojawapo ya mambo ambayo tuliyajadili ilikuwa ni pamoja na kuboresha uwanja wa Nduli, kwa sababu Iringa imekaa kistrategy, kuna mbuga ya wanyama ambayo tuna attract watalii na maeneo mengine. Tukazungumzia kuhusu barabara, lakini kwa sababu serikali haitaki kuwa accountable, imechukua hela ambazo hazikuonekana popote kwenye vitabu vya kwako ulivyotuletea hapa, ikaenda kupeleka Chato shilingi bilioni 39, mnajenga uwanja wa ndege Chato. Mnaacha mahali kama Iringa ambapo pamekaa kimkakati na maliasili wamesema pale pamekaa kimpango. Kwa hiyo tunapozungumzia kupanga mipango, mwenzangu amezungumza hapa Bobani kwamba tusije tukaja na kauli tu kwamba sasa tunasema viwanda. Utawala uliopita wa 500 wa 4 ilikuwa big result now ambayo imevunjwa juzi juzi, na niliwahi kusema, nilikuwa hapa nikasema big result haita change, haitatokea kwa sababu tu ya kubandika vibao kwamba big result. Milango yote ya halmashauri iliandikwa big result, lakini hiyo big result haikuonekana. Leo haikuonekana. Mbona nyinyi wenyewe mnaiponda serikali iliyopita? Haikuonekana, mnaiponda serikali iliyopita. Leo tumekuja na kelele za viwanda. Kuwa na viwanda ni jambo jema, hakuna mtu anayekataa, lakini kama alivyosema mwenzangu Bobani, hivi viwanda lazima tuwe na mipango mkakati, lazima tuwe na maeneo ambayo tunaamini kwamba yatatusaidia kuleta mipango mikakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda mwenzetu, mbunge mwenzetu ambaye alipata mateso makubwa sana kwa hawa watu wanaoitwa wasiojulikana. Lakini kwa masikitiko makubwa, wale wahalifu, wale ambao walikuwa tayari kutoa uhai wa mwenzao kwa matakwa yao, ambao hawajulikani mpaka leo, ambao si muhimili huu, si serikali, si mahakama, sijaona zimepiga kelele za kutosha kwa kitendo kibaya alichofanyiwa mwenzetu. Na ningeomba wote kwa umoja wetu wa bunge tusikubali mateso aliyopata mwenzetu miongoni mwetu yoyote aje ayapate, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu hapendi. Sisi sote hapa ni ndugu, mwisho wa siku tunaijenga Tanzania. Tusimame wote kwa pamoja kulani. Waasisi wa nchi hii hawakutufundisha mambo yanayotokea sasa hivi katika nchi hii. Kuona maiti kwenye viroba, kupigana, kuchukizana, kununiana, haya mambo hatukujifunza. Tuyakatae wote kwa pamoja kama bunge, ili kwa pamoja tushirikiane, tuhakikishe nchi ya viwanda tunayotaka, tuweke mikakati ambayo tutakubaliana wote kwa pamoja. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.